Nisikilize vizuri sana wewe unayejiita nabii IPM. Nataka nikwambie, hivi karibuni nimeonya watu wa kwamba wajihadhari na wewe nabii unajiita nabii IPM hapa Dar es Salaam. Huu nabii nawaambieni kabisa, labda kama natafuta viewers, lakini huu sio kutafuta viewers. Huyu ni muasi ambaye yuko ndani ya Ukristo. Sasa nataka niwaambie Wakristo, kwa sababu sisi ndio walinzi wa imani hii, tumeweka kuwa wajumbe kulinda imani. Wewe mara ya kwanza nimewatahadharisha watu na wasio siku nyingi, na nikasema sio muda watu watamuona, watadhihirishwa, watajidhihirisha kwamba huyu mtu sio Mkristo, ni Muislamu aliyejificha ndani ya Ukristo. Nilisema hapa juzi tu, leo limetokea lingine, na hili sasa ndio limekuwa wazi kile nilichokuwa nasema. Huyu ni shehe aliyeingia kwa siri kwenye Ukristo kujifanya Mkristo. Narudia tena, wewe IPM ni shehe, sikubaliani na kitu chochote kwamba wewe ulishawahi kuokoka. Yaani wewe IPM hujaokoka na wala huna baba wa kiroho ambaye alikuongoza wewe kuokoka, na kama uliokoka, uliokoka fukaasi, wala ukukaa kanisani wewe. Hakuna Mkristo anaweza kutangaza Uislamu na wala hakuna Muislamu anaweza kutangaza Ukristo. Hivi sijui mnanielewa ninapokuwa nasema hivi. Huyu ni tapeli sasa. Wewe IPM nikwambie kabisa, wewe ni tapeli wa kidini. Tapeli wa kidini. Haiwezekani utudanganye na nani yako hapa kwamba wewe ni Mkristo. Huna Ukristo. Hii sio Ukristo. Hicho unachofanya sio Ukristo. Huwezi kutangaza Uislamu afu nawaambia usiangalie ambaye anasema, angalia amesema nini. Sasa swali ni kwamba hakuna shida. Ni kitu gani ulichosema? Sisi tulioko upande huu ambao wewe umejiweka kuwa upande wetu, tukuchukulieje sasa? Kwa sababu hakuna Mkristo anayeweza kuhubiri Uislamu ni njia sahihi, na wala hakuna Muislamu anayeweza kuhubiri Ukristo ni njia sahihi. Atakuwa ni kichaa tu huyo. Sasa na wewe IPM, staili unaoonyesha sasa, wewe ni kichaa wa imani, umechanganyikiwa kiimani, yaani ni kichaa, sio mzima. Yaani mtu yote ambaye anakutazama sio mzima. Ngoja nilete hizi video uangalie hapo. Video ya kwanza niliyomuonya huyu mtu kwamba huyu mtu sio sahihi ni hii hapa, itazame.
Ndugu zetu Waislamu, kuna Waislamu hapa? Nyosha mkono. Waislamu. Waislamu pale. Safi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikufa hapa duniani akiwa hana meno, si ndio? Aliiba kitu cha mtu, alifumaniwa, alibaka, alitapeli mtu. Kwa nini alikufa bila meno? Alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Amekuja na maono kwamba ninyi watu nyinyi msiabudu mizimu, muabuduni Allahu subhanahu wa ta'ala, sivyo? Na mimi ndiye mjumbe wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia niaminini, niache yote Allahu subhanahu wa ta'ala aliyoyakataza na kufuata yote Allahu subhanahu wa ta'ala aliyoyaamrisha kupitia mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamtoa meno, akafa bila meno. Alafu nataka mimi ni mtume huko Dar es Salaam nakunywa maziwa. Aeleza ukweli. Aliwindwa usiku na mchana uwawe. Sasa mimi nazungumza tu, natolea tu mfano. Huyo ndo muasisi, sivyo? Ndo kaleta dini ya Uislamu duniani. Kafa bila meno. Hakufanya baya, hakuwafanyia chochote, anawaeleza tu, jamani, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, acheni kuabudu. Alikuwa anawaambia acheni kuabudu sanamu, muabuduni Mwenyezi Mungu, si ndio? Kuna moto wa Jahannam, acheni hizo shiriki. Shirki, maana wale watu wa Maka walikuwa wanapenda sana ushirikina, na ikashuka aya lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabu wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayina rasulu min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun kaihim. Kule mbele anasema innal ladhina kafaru min ahlil kitabu wal mushrikina fi nari jahannam wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha abada radhiyallahu anhu Waradu anhu. Anawaeleza watu wa Maka, acheni ushirikina. Hakuna mtu atakayemwona Mwenyezi Mungu kwa ushirikina. Washirikina wote finari jahannam. Unaposikia radhiallahu anhu, manake hutopata msamaha wa Mwenyezi Mungu. Anawaeleza mambo mazuri, wanamtoa meno, huyu ni mtume. Alafu unataka mambo yaende kiwepesi wepesi kwenye hii dunia tu. Baba, mimi nina vita sana, mimi si. Usiangalie nani amesema, sikiliza nini kimesemwa. Kijana wa Kiislamu, nataka nikushauri leo, kuna vitu umejaza kwenye kichwa chako, lakini huna hata juzu moja kwenye kichwa chako. Hata wengine vijana wa Kiislamu, hata Suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, haipo kichwani. Umejaza miziki ya kina Mbosso, ya kina Rayvanny, ya kina Diamond, wachezaji wote wa Manchester City unawajua wazazi wao, hadithi zote za wachezaji unazijua, una hadithi hata moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu unategemea uende kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisa unaitwa Juma, kisa unaitwa Mamedi, kisa unaitwa Hemedi. Ifate dini ya Mwenyezi Mungu kwenye kichwa chako. Mwenyezi Mungu atakuuliza ni kitu gani ulichokiweka kwenye kichwa chako, nini ulichojaza kwenye kichwa chako. Nakushauri tu leo, angalia nini kimesemwa, usiangalie nani kasema. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Nadhani umeiona hiyo video. Niliandika IPM, usituharibie imani kama bado umuislamu, silimu, acha Wakristo na imani yao katika Biblia. Nikamalizia koma, bado hajakoma huyo. Sasa angalia anapowahubiria Waislamu huku akiwa bado ni anajiita mchungaji, anajiita nabii. Labda ni kwa tahadhari sasa niseme hivi, Wakristo mmeonekana ni wajinga sana, yani kwa kiasi kikubwa sana, ndio maana upumbavu kama huu unafanyika. Hivi wewe unawezaje kuwa kwa mchungaji kama huyo alafu wewe bado unasema ni baba yako wa kiroho? Hivi wewe ni kwamba na wewe mwenyewe ni kipofu pia? Yaani baba yako wa kiroho anahubiri Uislamu na wewe bado unamwamini kwa ni baba wa Kikristo. Hivi Wakristo mmelogwa? Wakristo wa da mmelogwa? Hivi makanisa yote Dar es Salaam umeshindwa kwa kwenda, unaenda kwa mtumishi anayehubiri Uislamu, alafu huku unaamini una njia kwenda mbinguni. Huyu ni muasi wa siri. Yaani ni muasi wa siri, na ndio maana hawezi kuacha na ataendelea, na mwisho mtakuja kiona kitakachotokea. Mimi nimesema juzi tu kwamba haya ameanza, kwa nini anasoma Korani wakati akiwa madhabahuni? Nikasema kuna mambo makubwa atafanya. Angalia sasa, anaanza kuhubiri Uislamu, anasema wewe angalie tu anayesema, ninayosema, usiangalie mimi ni nani. Sawa. Lakini wakati huo upande huo wa pili nyuma yako kuna watu wanajua wewe ni baba wa kiroho wa Kikristo. Swali, nani ambaye ni Mkristo anayeamini kwamba Uislamu ni njia sahihi ya kwenda mbinguni? Yaani hivi kwa mfano nione mimi, niwapeni mfano mdogo. Mimi nianze kuhubiri hivi pombe ni halali, mnaweza mkanichukuliaje? Au nihubiri hivi kufuata mila za jadi ni halali, mtanichukuliaje? Kuabudu ng'ombe ni halali, na mimi Mkristo, mtachukuliaje? Yaani Mkristo atakayebaki kuendelea kuniamini, huyo Mkristo kwanza amelaaniwa, amelogwa, sio mzima. Na ndiyo itakavyotokea kwa huyu. Haiwezekani mtu anahubiri Uislamu waziwazi. Kuna namna ya kuizungumzia dini, sio kwenda hapa anahubiri kabisa Uislamu alafu bado ni mchungaji na nyinyi mnamwamini. Huu ni ujinga uliopindukia. Yaani anaendelea kubaki kwenye kanisa kama hili. Huyu ni mtu mpagani, ni mfu wa kiroho, amefilisika kiimani. Huwezi kuongozwa na baba ambaye kila saa anatuma klipu za kuonyesha wazi kabisa yeye ni Muislamu. Yaani yuko wazi kabisa ni Muislamu, bado nyinyi hamjui. Mtu amejifunua. Maandiko yanasema hivi, kuna waliojiingiza kwa siri lakini sio Wakristo. Bado maandiko yanasema hivi kwamba wala si ajabu shetani mwenyewe hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Ndio huyu jamaa. Huyu sio mtumishi. Huyu ni shehe ambaye amesoma Biblia. Mbona mashehe wanasomaga Biblia? Huyu ni shehe, na ndio maana Mwambieni akane Uislamu hapo muone. Mnaona anavyo anashabikia. Kwanza anasema na bado anaamini Muhammad ni mtume sahihi kwake. Inakuwaje imani namna hii? Huu ni uchizi wa kiimani, sio uzima. Bado anaamini kwamba Mtume Muhammad ni sahihi na dini ya Uislamu ni sahihi, lakini yuko kwenye Ukristo. Mnajua lini kitakachofuata baadaye ni nini? Kama sio kuwasilimisha nyewe Wakristo wote mlioko ndani. Msio wapumbavu wa Kristo. Mmekuwa kama wajinga yani.